Ya Kiambu ambako juhudi za kutoa pendekezo la kukosa imani na spika wa bunge katika kaunti ya Kiambu Nick Githinji Ndichu ili kumwondolea majukumu yake kama spika ziliambulia patupu na kusababisha vurugu katika vikao vya leo. Wabunge wa kaunti hiyo wanadai kuwa Spika Githinji amekuwa akitetea pakubwa maslahi ya gavana wa kaunti hiyo William Kabogo. Naibu Spika Anthony Macharia alipinga juhudi zote za kumwondoa mamlakani spika huyo.
Kulikuwa na kizaazaa katika bunge la kaunti ya Kiambu pale wabunge walipojaribu kumwondoa mamlakani spika wa bunge hilo wakidai kutoridhishwa na uongozi wake. Na wabunge hawa walipoona juhudi zao zimeambulia patupu kwa naibu wa spika Anthony Macharia kupinga maazimio yao, walijichukulia sheria mikononi.
All members were supposed to be present when we elected the speaker. Yes. And all were not. That means he's in the office.
I think we have seen impunity fighting. Because this is what we have been fighting for, this is what we have been fighting to eradicate. But incidentally, the deputy speaker has technically fired the speaker.
On the election of the speaker, it doesn't say all members. It says 75%. Then when we did the election of the speaker, it went to a second round. So they could have nothing could have come up like the challenge to the constitution of the speaker. How are we operating? It is constitutional because even if a member is absent, presuming that the members are absent, we can transact the business of the assembly, assuming they are absent and we have the quorum.
Chanzo cha vita hivi kikiwa madai ya kuwa spika ambaye pia ni wakili wa gavana wa kaunti William Kabogo anatumia lugha mbovu anapozungumza na wawakilishi na vilevile hapatikani kila anapotakikana. Wawakilishi hawa wanadai kuwa wanamtaka spika atakayeshirikiana nao kufanikisha matakwa ya wakazi wa kaunti ya Kiambu. Kulingana na sheria iliyopo, spika anaweza kuondolewa ofisini na kura ya zaidi ya asilimia 75 ya wabunge. Kwa wabunge 60 wa bunge la kaunti hiyo, 52 waliunga mkono kwa kauli moja pendekezo la kumwondoa spika huyo kwenye wadhifa huo.